Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki.
Kama kawaida yetu vipenzi vyangu, hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya ni nyie kuwaleteeni mishono mizuri, mishono mitamu, aina zote za mishono, iwe gauni refu, gauni fupi, iwe sketi na blauzi, iwe suruali, iwe panjabi, aina zote. Mishono ya kapo tunaiweka hapa, mishono ya watoto tunaleta hapa kwa faida ya wageni. TZ Fashion ni channel ambayo tunacho deal ni kudeal kuonyesha mishono mizuri, lakini pia kuweza kupata nafasi ya wewe kuweza kujidesignia mishono wako mwenyewe without kwenda kwa fundi yoyote kumpelekea nguo akakudesignia au kitambaa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, utakapokuwa mwanafamilia ya TZ Fashion, utaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali, lakini pia utaweza kujidesignia wewe mwenyewe nguo zako without kwenda kwa designer yoyote aende akakudesignia nguo. Kwa sababu nowadays watu wengi wanalalamika, ma designers wengi huwa wanaharibu nguo za wateja. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion utajifunza hicho kitu, lakini pia kwa wale ma designers. My designers, ukiwa unafuatilia sana TZ Fashion, ukiwa mwanafamilia wa TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu tunachokifanya ni nyie kuweza kuwaleteni mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kugundua mishono gani labda maybe designer hawezi kudesign mshono. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, tutakuelekeza hapa jinsi ya kuweza kudesign huo mshono ili na wewe uweze kupata income yoyote, uweze kukaribisha wateja wengi katika sehemu yako ya biashara. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaelezea jinsi ya kuweza kudesign hiyo mishono. Maybe let's say hujui kukata kipande cha juu, tutakuelekeza hapa hapa jinsi ya kuweza kukata hicho kipande cha juu kinakatwa vipi ukiwa unafuatilia TZ Fashion. Lakini pia utajifunza kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali, kuweka maua, kuweka jinsi ya kuweza kupangilia hilo dress ama mishono ya aina mbalimbali, utapangiliaje rangi zako, utapangiliaje muonekano wa hilo vazi ili mteja wako haweze kupenda. Hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya TZ Fashion. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuuliza swali lolote lile kuhusiana na TZ Fashion, lakini pia tunatoa maoni na ushauri. Kama una maoni yoyote unaweza kuweka komenti yako hapo chini, na sisi moja kwa moja tutafuatilia komenti yako na kugundua kwamba unataka kitu gani. Na pia unaweza ukaweka comment yoyote kwa mshono wote ambao utakaokuwa umeupenda hapa, umeufurahia sana, unaweza kuweka comment yako hapo chini na ukasema kwamba mshono huu nimeupenda. Aidha unaweza kuweka vikopakopa vingi au unaweza kuweka vimotomoto au 100% kusema kwamba mshono huu nimeupenda. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutajifunza mavazi mengi sana. Mimi sitaki kuongea sana siku ya leo. Nataka tuende moja kwa moja kuweza kuanza kudiscuss mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo na jinsi gani ya kuweza kuipangilia rangi zake, muonekano wake na rangi zake zinapangiliwaje ili tu muonekano wa dress au skirt na blouse uweze kuwa na muonekano mzuri. Tukianzia na vazi hilo hapo la black color. Hilo nazungumzia sana kuhusiana na kofia. Nilishazungumza kuhusiana na kofia. Kofia unaweza ukabadilisha muonekano wako. Kila siku unakuwa unasuka, unaenda katika events mbalimbali, unasuka, unabana, lakini unaweza ukabadilisha muonekano wako ukiweza kuvaa kofia, na kofia zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Hapo nimeweza kukuwekea hilo gauni likiwa lina mbele na pia muonekano wake wa hiyo dress tunaona hapo. Ni muonekano ambao mtu ameweza kuweka kitambaa kwenye tumbo cha rangi ya white. Hiyo kitambaa kimeweza kuvutia sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono ya kisasa. Tukianzia na mshono huo hapo. Huo mshono ni wa pink, Lakini ameweza kuweka na stone za gold kuleta mvuto katika hilo vazi. Ndio maana hapo unaona kwamba kuna muonekano wa pink na pamoja na gold katika mifuko yake. Lakini pia yani leo tutaenda kiswaga jamani. Kila siku tunaleta mishono, lakini leo tunaenda kiswaga kidogo. Tukiendea na vazi hilo hapo la wedding. Muonekano wake, angalia hilo ua lilivyoweza kudesigniwa hapo pembeni ya bega. Na pia kuna muonekano huyo ni suti, lakini chini kuna lesi imeweza kutawala. Kwa hiyo katika kudesign kwako, angalia na muonekano wa nguo. Angalia na mteja wako kitu gani anachokitaka, au wewe mwenyewe unataka kujidesign. Angalia na wewe mwenyewe jinsi ulivyo ili uweze kudesign nguo iliyo bora. Tukienda na vazi hilo hapo ni la wedding. Muonekano wake ni gauni la tight, lakini mikanda yake hatujaweka mikono mikubwa, mifupi au mirefu. Mikono yake inakuwa ni ya kuzunguka kwenye shingo ili kukutana na mwingine. Hiyo hapo ni koti, lakini koti hili ndani kunakuwa na sketi na blouse za tight nzuri sana. Hiyo suti ina mpasuo, na huo mpasuo tumeweza kuweka stone stone kuzunguka huo mpasuo pamoja na kupanda juu mpaka kwenye hips, pamoja na hilo kuzunguka hilo koti. Hiyo ni nguo simple, simple sana. Imebana kwenye tumbo pamoja na hips, inaonekana vizuri na muonekano wake. Even if hata hii ziko rangi tatu nimeweza kuweka hapo, lakini hii nguo imeweza kuwa ni nzuri sana na ya kupendeza. Kuna nyingine ni free size kwa wale watu ambao hawapendi kuvaa nguo za mambo mengi. Kuna free size kama hizo ambazo zimechanganywa na lesi katika mikono, kilemba kimetulia, makeup imekuwa imefit sana na nguo ambayo ameweza kuvaa. Lakini tukienda katika vazi zima hilo hapo, tunaona kabisa kama tumeweza kuchanganyia rangi, lakini hizo za juu zote huko ni lesi. Vitambaa vyake jamani, tayari mmeshaviona, vilemba vimeweza kufungwa kwa vizuri sana na kuwa na muonekano. Hili dress ni zuri, muonekano wake ni wa white, lakini tumeweza kuweka black pamoja na blue kuvutia hiyo dress ili iweze kuonekana kwa kuwa na mvuto zaidi au kuonekana kuwa smart sana. Tukiendea na vazi letu jingine ambalo lina rangi la blue, blue dark, hilo hapo. Hiyo ni blue dark na muonekano mzuri. Ndani kunakuwa na mikanda ambayo mikanda ndiyo ambayo inaleta huo muonekano wa hiyo dress. Kuna dress hiyo hapo ambayo ina lesi kwenye mikono, shingo yake tayari mmeshaielewa ilivyoweza kukaa. Hiyo ni full kitenge kutoka juu mpaka chini, ni full kitenge, lakini hapa tumechanganya lesi pamoja na kitenge. Hiyo ni nguva na muonekano wake hapo tayari mmeuona kwamba ni muonekano mzuri, lakini na hii nayo imekuja kuwekewa kiungo kwa chini, ngazi mbili, lakini zimeweza kuvutwa marinda. Jinsi vile ambavyo unaweza kuvuta marinda ndivyo ambavyo tunaonekana hapo. Tukiendea na vazi hilo hapo juu kuna fabric ya rangi ya black. Sio fabric ambayo imeweza kuchaguliwa katika kitenge, lakini hiyo ni design ambayo ameona kwamba hapo kutakuwa kuna muonekano mzuri katika hilo vazi. Nyingine za kapo ni hizo hapo. Kitenge kimeendana kidogo na imeendana na vazi zima alilovaa mwanaume. Na hapa ameweza kuvaa vazi la white na muonekano wake umekuwa ni mzuri sana pamoja na gold. Kuna vazi jingine hilo hapo ni simple na lina muonekano mzuri. Kipenzi changu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.